Hapo awali ilikuwa vigumu kuona mtazamo kama ule kwa rais kufika sehemu kama Nyanza na kadhalika. Anasifia sana kwa sasa hivi akizungumza kwamba lengo lake kuu nafikiri kuingiza viongozi wa upinzani ni kuunganisha taifa. Sasa swali la kwanza ni je, taifa lilikuwa limegawanyika na sasa limeunganishwa? Pili, ziara yake inaonekana pia ya kuendeleza kutoa ahadi zaidi. Nataka unipe kauli yako.
Kauli ya kwanza, taifa la Kenya ni taifa lenye umoja. Taifa halijagawanyika, taifa halijatawanyika. Ni viongozi wa kisiasa ambao hutawanyisha taifa, ambao huwabagua watu kwa mirengo ya kikabila na mirengo ya kisiasa. Na ndoa ya mpito iliyopo baina ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga imemfanyia yeye kukubaliwa kwenye eneo la Ziwa, na kwamba anaweza kwenda kule na kutembea, kukagua miradi ya maendeleo na kutoa ahadi zaidi. Lakini siyo ndoa ambayo inaunganisha taifa, ni ndoa ya kutafuta urafiki wa kimkakati wa kisiasa nao mwaka wa 2027. Kumbuka kwamba mlima ulionyesha mapema sana ishara kwa rais kwamba huenda mambo si mema, na rais naye akawa ni muungwana wa kisiasa ambaye ana ujuzi mwingi wa kisiasa, akaanza kutafuta marafiki mbadala, na rafiki mbadala alikuwa ni Bwana Raila Odinga ambaye pia ana ushawishi mkubwa kwenye eneo lake. Kumbuka kwamba Raila Odinga ana uwezo wa kuambia eneo la Ziwa kwamba akija mfukuzeni na akija mkaribisheni, na umeona makaribisho yakiwa ni mema sana.
Mkaribishe.
Swali nyeti kwa rais ni je, akipoteza Mlima Kenya na apate Ziwa atakuwa amezama ama atakuwa ameokolewa kisiasa? Kuhusu miradi, napata shida kubwa mimi, hadhi ya miradi rais anapaswa kuzindua. Mfano kama soko, Rais Kibaki ataenda kwenye historia ya taifa hili kama rais alianzisha soko nyingi sana kupitia waziri wakati ule Musalia Mudavadi, waziri wa local government. Lakini sikumbuki ni soko ngapi Rais Kibaki alionekana kufungua. Mradi ambao unapaswa kufunguliwa na rais ni mradi wenye hadhi ya kitaifa, na nafikiri kwamba wafanyikazi wa umma na wendani wa rais wanampoteza kisiasa kwa kumpeleka kwa kila mradi. Hata wa kufungua mfereji wa maji wanasema rais atakuja kufungua, kufungua soko rais atakuja kufungua. Hilo halipaswi. Lakini mwisho na linalokera ni kwamba rais anazidi kupeana ahadi, kutoa ahadi kwa taifa kwamba mradi huu nitauanzisha, ili hali kuna miradi ambayo ilianzishwa miaka 7, miaka 10 iliyopita ambayo haijakamilika. Miradi ya barabara, kuna miradi mingi sana ya barabara mbovu nchini ambayo ilianzishwa na ikakomeshwa bila kukamilishwa. Ni vema rais kwanza asisitize kukamilisha miradi iliyoanzishwa na uongozi wa awali ambao alibahatika kuhudumu kwa miaka 10 kama naibu wa rais kabla ya kuanza miradi mipya.